Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Derrick Ngesa kujiokoa kutokea katika mikono ya hatari ya Ashraf Karanje na kisha kuwaokoa wenzake pia wakina Dastan Kioba pamoja na Madam Elishadai ambao walikuwa katika mikono ya polisi. Tunasubiri kujua mipango yao mara baada ya hapo itakuwaje. Lakini pia huku kwa Jacqueline Mfinanga, yeye atakuwa katika hali gani mara baada ya kujua kwamba kumbe Derrick Ngesa alikuwa ametoroka na bado alikuwa hai, na Ngesa alikuwa ameshuhudia kabisa kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amemuuza. Tuanzie hapa kwanza katika hoteli ya Sheraton ambapo Jaji Barnabas Kondende ambaye amekaimu nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amekuja hapa kuonana na mtu ili kusudi kufanikisha suala la kukamatwa kwa Derrick Ngesa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Jaji Barnabas Kondende alikutana na Kauki majira ya saa 11 za jioni siku hiyo. Alivyoingia ndani ya hoteli aliwaomba walinzi wakae mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo, kwa sababu maongezi hayo yangekuwa ya faragha kidogo. Watu waliomuona pale Sheraton Hotel Jaji Kondende walikuwa na haha kweli kweli, hususan wahudumu, lakini yeye hakuwa na habari nao zaidi ya kutafuta kona ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa imejificha vizuri, ambapo mara baada ya muda mfupi mwanaume mrefu mweusi aliyevaa miwani mieusi alijitokeza hapo na kisha kuivua miwani, akavuta kiti bila kuzungumza kitu na kisha kumtazama Jaji Barnabas Kondende. Vipi? Jaji Barnabas Kondende alikuwa anauliza pale swali. Mtu ambaye alikuwa pembeni yake alikuwa ni msela tu na walikuwa wanaelewana vizuri. Safi tu mheshimiwa, nipatie mipango. Kauki naye alikuwa anajibu vile. Kauli hiyo ilimfanya Jaji Kondende atizame huko na kule mithili ya mtu ambaye alikuwa anataka kuzungumza siri ili kusudi mtu mwingine asipate kumsikia. Mara baada ya kutazama huko na kule akageuka na kisha kuzungumza. Nilikuwa nahitaji Derrick Ngesa auawe mara moja kabla jeshi la polisi hawajamtia katika mikono yao. Lini mheshimiwa? Hata leo tu. Lakini sio rahisi kabisa kama ambavyo nafikiria mheshimiwa. Kwa nini sio rahisi? Kwa sababu sijui kabisa ni wapi anaweza kupatikana. Inabidi unipatie muda kidogo kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Mpaka lini? Ni katika siku hizi hizi mbili tatu mheshimiwa. Lakini Dastan Kioba pia ametoroshwa. Hilo najua mheshimiwa. Kwa sasa kivyovyote vile lazima tu atakuwa pamoja na Ngesa. Dastan ana familia? Ndiyo anayo. Basi naomba nitajie majina ya mke wake ama hata pale ambapo anaishi ni wapi. Na kuna shida, jambo dogo kabisa hilo. Nitazungumza na vijana wangu. Sawa, nakutakia kazi njema. Jaji Kondende alivyozungumza hivyo alisimama, na hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilifanya Bwana Kauki amtolee macho ambayo haya yalikuwa anaonyesha kushangaa kitu ama alikuwa anataka kuuliza hivi. Vipi, una lolote unataka kuniambia ama? Hatujamaliza ndio mheshimiwa. Na unajua kabisa kwamba hii kazi lazima iandaliwe. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji nauli pamoja na pesa za kuandalia akaunti yako ninayo. Nitakuwekea leo shilingi milioni 10 ya kuanzia. Sawa sawa. Itakuwa ni kama saa ngapi? Mara baada ya lisali moja kuanzia sasa. Haya ndio maneno sasa mheshimiwa. Nitakuletea kichwa cha Derrick Ngesa muda sio mrefu. Tegemea hilo kutokea kwangu. Bwana Kauki alikuwa anajibu hivyo kwa kujitamba, na hilo lilimfanya Jaji Kondende amtathmini na kuyapima maneno ambayo alikuwa anazungumza huyu mtu juu ya Derrick Ngesa. Jaji Kondende alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Derrick Ngesa sio mtu wa kawaida hata kidogo, Na alikuwa anashindwa kabisa kumfananisha na mtu yeyote, na wakati mwingine alikuwa anafikiria kwamba Ngesa labda alikuwa anatumia uchawi, na ndio maana ilikuwa sio rahisi kabisa kumkamata, na hata kama wakifanikiwa kumkamata basi kutoroka kwake lilikuwa ni jambo la muda tu. Hata hivyo, Jaji Barnabas Kondende aliyaweka matumaini yake kwa Kauki, akiamini wazi kabisa kwamba ni kweli angeweza kumdhibiti Derrick Ngesa na pengine kumuua kabisa kama ambavyo alikuwa amemwagiza. Na kwa kufanya hivyo alikuwa anaamini kabisa kwamba uongozi wake mpya usingechafuliwa kabisa kwa skendo ya aina yoyote ile. Bwana Kauki alisimama na kisha kuondoka katika eneo hilo. Mara baada ya kufika nje, alimtafuta Dedi pamoja na Haji. Hawa walikuwa ni marafiki ambao pia wako katika usalama wa taifa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kuwatumia hawa watu wawili ingekuwa ni rahisi kupata mwanga ni wapi Ngesa angepatikana ama ni maeneo gani wangeweza kumwekea mtego Dastan Kioba ili kusudi kumnasa. Haji yuko wapi? Yuko posta. Sawa, tukutane Hyatt Regency. Nina shida na wewe. Sawa sawa. Sawa basi, nafikiri itakuwa ni jioni. Sawa, hakuna shida. Na ni issue ya pesa nyingi sana. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kauki. Kufuatia hapo ukimya ulitawala. Kauki alikuwa anamjua vizuri kabisa Haji. Linapokuja swala la pesa alikuwa yuko radhi kuacha kitu chochote kile ambacho alikuwa anafanya. Naomba nipatie dakika 10 tu nakuja mara moja. Sawa, kuna shida. Simu ilikatwa kwa sababu alikuwa anazungumza kwenye simu, na hiyo ilimwacha Kauki alikuwa anaanza kutafakari namna ya kumpata Derrick Ngesa. Alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba ingekuwa ni ngumu ndio, lakini sasa alivyomkumbuka mdogo wake na Dastan Kioba ambaye huyu anaitwa Alex Kioba, huyo alikuwa anaamini kabisa kwamba ndio angempatia mwanga. Hata hivyo isingekuwa rahisi kabisa bila kumteka nyara mchumba wake na Alexi ambaye huyu anaitwa Joyce Josia. Kwa kutumia njia hiyo alikuwa anaamini kabisa kwamba angefanikiwa kwa njia moja ama nyingine. Alipofika Bwana Haji akamshirikisha wazo hilo pia, akiamini kwamba kwa kumtumia yeye ingekuwa ni sawa na kuua mbu ndani ya neti tu. Kwa sasa nikishapata tu namba ya huyo Joyce nitajua ni wapi alipo. Lini sasa itakuwa? Nikiingia tu ofisini itakuwa ni kitendo cha dakika 0 tu. Utarudi tena ofisini au? Nitafutie kwanza milioni 2 ya haraka sasa hivi kusudi nianze kazi. Si unajua tena ni riski sana eh? Kama bosi wangu akijua anaweza kuweka kibarua changu rehani. Na kupatia milioni 1. Nyingine lini tena? Kesho usijali. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kauki. Jaji Kondende hakuwa ni mtu wa longolongo hata mara moja. Kitendo cha Kauki kuingia benki, aliona mzigo wa pesa tayari ulikuwa umeingia, akamkatia Haji milioni 1 yake na salio jingine akamwahidi siku inayofuata. Kwa Haji haikuchukua muda mrefu sana. Mara baada ya kuingia ofisini na kuingiza jina la Joyce Josia, picha nyingi zikaja, lakini katika hizo picha moja alishabiana na maelezo ya Kauki. Haji aliona sasa kazi ilikuwa imekwisha na kisha akampigia simu Kauki pale pale. Mtu wako inaonyesha kwamba yuko Gongo la Mboto. Sehemu gani Gongo la Mboto? Kwa sababu ni kubwa. Ukimalizia mzigo wangu uliobaki, nitakutajia sehemu alipo. Alikuwa anazungumza pale tu Haji na kisha simu ilikatwa. Tukielekea tena upande wa pili, Derrick Ngesa alikuwa anaendesha pikipiki kwa kasi ya roketi, na kila pale ambapo alikuwa anakatiza watu walikuwa wanamtolea macho, na wengine walikuwa na mshangao wakidhani kwamba huenda alikuwa ni jambazi aliyetoka kuvamia benki pengine. Kila pale ambapo alikuwa anahisi kuna polisi mbele, alikuwa anaingia katika njia za panya. Alipofika maeneo ya Mabibo mwisho, Ngesa alikunja kulia akanyosha na kuifikia reli karibu na baa ya Ibungo na kisha kukunja kushoto. Hapo alishuka bonde mpaka nje ya geti jeusi, na wote waliteremka na kuingia kwenye nyumba ambayo hii ilikuwa inafanana tu na geto. Ngesa akaingia ndani kama mwenyeji, na ni kitu ambacho kila mtu kilimfanya ashangae. Walikuwa wanahofia kukamatwa na jeshi la polisi, na walikuwa wanajua ni kwa kiasi gani jeshi la polisi lilikuwa linawasaka kwa udi na uvumba. Mheshimiwa Rais wa Kenya ndio amehusika na kifo cha mume wako. Derrick Ngesa alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Madamu Alishadai.
Kusema kweli kabisa, taarifa hiyo ilikuwa ni taarifa iliyomshangaza sana mwanamke huyo mjane na kumfanya tumbo ya macho yake huko machozi alikuwa anaanza kumtoka. Ulikuwa unajua hili au? Ngesa alikuwa anauliza vile, na huku alikuwa anazidi kumsogelea Madam Elishadai. Hapana, mimi sikuwa najua. Mara yake ya mwisho mumeo alizungumza na nani kwenye simu yake? Nakumbuka mara ya mwisho alizungumza na watu watatu. Unaweza kuwakumbuka? Nawakumbuka wawili. Kwa nini unawakumbuka wawili? Mmoja sikumjua kabisa alikuwa ni nani, kwa sababu alitoka pembeni na alivyorudi hakuwa sawa. Alikuwa anazungumza vile Madam Elishadai. Hapo sasa Derrick Ngesa akatengeneza umakini mkubwa. Na huku muuliza alikuwa anazungumza na nani? Yeye alisema tu kwamba ni mambo ya kisiasa. Aliishia hapo tu basi. Ilichukua siku ngapi akauawa? Ilikuwa ni siku moja tu, kwa sababu alizungumza usiku, asubuhi ndio akauawa. Alikuwa anazungumza vile Madam Elishadai. Ngesa alishusha pumzi ndefu za kuchoka. Alitafakari kwa muda na kufikiria kitu. Alikuwa anataka kumjua mtu aliyezungumza na Mheshimiwa Rais Benjamin kabla ya kuuawa kwake alikuwa ni nani? Alikuwa anatumia mtandao gani? Ni Emacom. Meneja wa Emacom anaitwa Zuena Juma. Unajua anapoishi? Hapana, sijajua. Alikuwa anazungumza vile Madam Elishadai, na Ngesa akamtizama Dastani. Nani unamwamini pale ofisini kwako Dastani? Kwa sasa hivi au? Dastani badala ya kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa, naye akauliza swali kama hilo. Jambo hilo likamfanya Ngesa kunje sura na kumkazia macho, na hilo lilimfanya Dastani Kioba ajue ni kitu gani ambacho Ngesa alikuwa anamaanisha. Azue na mimi napajua kwake ambako anaishi, lakini sina uhakika kama atakuwa amehama ama vipi. Tunatakiwa kuelekea huko sasa hivi. Madam Elishadai utabaki hapa, tunakuja muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza vile Ngesa, na huku alikuwa anachukua bastora. Hakutaka kupoteza muda. Akachomoa magazini na kisha kuikagua kama ilikuwa na risasi, na kisha kumkabidhi Dastani bastora na kuiweka kiunoni. Hiyo ilimfanya Derrick Ngesa amtizame Madam Elishadai ambaye huyu alikuwa na hofu muda wote na huku akiwa analia kwa kwikwi. Derrick, kama ukimkamata mtu yoyote aliyemuua mume wangu, basi nakuomba sana umuue. Madam Elishadai alikuwa anazungumza kwa sauti ya uchungu iliyojaa hasira ndani yake. Ngesa alimtazama na kutikisa kichwa kukubali, na huku alikuwa anavaa begi lake la mkanda mmoja ambalo hilo lilikuwa na silaha muhimu ndani yake, na kabla hajatoka akachungulia kwanza dirishani. Kuna jambo ambalo lilimfanya apigwe na butwaa, kwa sababu kulikuwa na waendesha bodaboda wawili ambao hawa walikuwa nje, walikuwa wanaitazama nyumba hiyo. Pale pale sasa Ngesa akasikia kishindo cha mtu kutua ndani, akatulia na taratibu alianza kuchoma bastora yake kwa ajili ya tahadhari. Tukielekea upande wa pili kwa IGP ambaye kwa mara ya mwisho tuliona alikuwa anashirikiana kwa siri sana na Derrick Ngesa, na hatukuwa tunajua kabisa sababu ilikuwa ni ipi. Yeye tunaona kwamba mbali na kufanya kazi na Derrick Ngesa kwa siri kubwa sana, lakini alikuwa anaamini kwamba kuna watu watakuwa wanafuatilia nyendo zake, hususan polisi wenzake, na hilo alikuwa analiamini kwa asilimia zote 102, kwa sababu ilikuwa ni kama mara mbili ama mara tatu kuna mazingira ya kufuatiliwa kwa nyuma ambayo hakuwa ameyaelewa. IGP alikuwa ni mtu makini mno na alikuwa anaamini Derrick Ngesa kufanya mauaji ya Rais Benjamin, na ndio maana alikuwa katika upande wake, na hilo lilikuwa ni siri kubwa sana kwake, na kugundulika kwake kwamba yuko pamoja na Derrick Ngesa basi kungeweza kumgharimu kabisa hata maisha yake, na pengine hata angeiweka familia yake katika hatari kubwa mno. Alichofanya IGP ilikuwa ni kutafuta namba ya simu tofauti kabisa ambayo alikuwa anaamini kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaijua hata kidogo, na hiyo ndiyo ambayo alikuwa anafanya mazungumzo na Derrick Ngesa mara kwa mara, na huku alikuwa anakutana kwa siri huko Mabibo mwisho. Mara baada ya kumaliza kikao siku hiyo, akarejea nyumbani kwake ambapo aliamua kutumia usafiri binafsi ili isiwe rahisi kugundulika, na muda wote gari yake ilikuwa tinted, yani vioo vilikuwa ni vyeusi, na ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu yoyote wa nje kuona ndani. IGP aliendesha gari kwa makini mpaka alipofika Mabibo mwisho, ambapo huko aliamini kabisa kwamba angemkuta Derrick Ngesa. Lakini cha ajabu alivyofika akaona pikipiki mbili zilikuwa zimepaki nje ya nyumba hiyo. Alivyowatazama hawa bodaboda wawili aliwajua vizuri kabisa kwamba walikuwa ni watu wa usalama wa taifa. Kijasho chembamba kilianza kumtoka IGP kwa sababu hakuelewa kabisa hawa watu waliyajua vipi maskani hayo ya siri. Na alichofanya IGP ilikuwa ni kuwapita na kisha kwenda kuegesha gari nyuma ya nyumba. Akachoma bastora na kisha kuivisha kiwambo cha kuzuia sauti. Kwa tahadhari kubwa alishuka kwenye gari na kisha kutizama ukuta wa mbele yake. Akaichomeka bastora nyuma ya kiuno na kisha kurukia ukuta, ambapo alivyotua alitoa kishindo. Lilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya anyate, na kisha kupitia mlango wa nyuma akafungua mlango taratibu, na alivyopiga hatua mbili alihisi kichuma cha baridi kilikuwa kimemgusa shingoni. Dastani niko naye. Ngesa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatokea pembeni. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Dastan Kioba alikuwa amemwekea bastora IGP kisogoni. Kwa ufupi ni kwamba Derrick Ngesa alianza kumtoa wasiwasi Dastan Kioba, akimwambia kwamba wote wako bega kwa bega na IGP yeye ndiyo ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kabisa mpaka amekombolewa. Hapa sio sehemu salama tena Ngesa, tunatakiwa kuondoka mara moja hapa. IGP alikuwa anazungumza vile. Kwa nini unazungumza kama hivyo IGP? Kwa sababu kuna vijana wawili nimewaona nje hapo, ni watu wa usalama wa taifa na nawajua vizuri kabisa hawa. Wamepajuaje sasa hapa? Kuhusu hilo sijajua Ngesa. Au basi naomba niache mimi. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kabisa na kumwelekeza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea IGP na mkakati wa kwenda kwa meneja wa mawasiliano katika mtandao wa simu wa Emacom, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kumpata huyo mwanamke wa kuitwa Zuena Juma ingefanya operesheni yake iwe rahisi kidogo kwa kuweza kujua mara ya mwisho Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa amezungumza na watu gani kwenye simu. Kumpata huyo mwanamke ni rahisi sana, haina haja ya kutumia nguvu nyingi sana Ngesa. IGP alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kabisa. Na ninaweza kumpata leo? Utaweza ndio, kwa sababu bado ni muda wa kazi. Alikuwa anazungumza vile IGP. Ngesa alifikiria kwa muda na kisha kutembea mpaka dirishani na kuziona zile bodaboda mbili zilikuwepo pale pale nje. Akarudi tena kwa IGP. Basi mimi wacha nitangulie jamani, mtanikuta Ubungo Maziwa pale kwenye uwanja wa UFI. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa, na kwa sababu sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu hatari kwa kila mtu, ilibidi sasa waanze kujiandaa waondoke pamoja na Madam Elishadai. Akili yake Bwana Ngesa ilikuwa anafanya kazi kwa kasi ya umeme. Akatoka nje kama mtu mwenye haraka, na ni kitendo ambacho kiliwafanya jamaa wale wenye bodaboda wastuke, kwa sababu hawakutegemea kabisa kumwona Ngesa alikuwa anatoka. Vipi jamani, bodaboda au? Ngesa alikuwa anauliza vile swali kwa makusudi kabisa, akionekana kama vile alikuwa ni mtu mwenye haraka. Watu hawa wawili wakatizamana na kupeana ishara kupitia jicho pembe. Ngesa aliwaona vizuri kabisa na kuzuga kama ajui lolote, na kuna mchezo alikuwa anataka kuwafanyia. Ndio ni bodaboda, vipi unaelekea wapi mzee wangu? Anakwenda Ubungo hapo tu mara moja. Basi hakuna shida, twenzetu. Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja. Ngesa akapanda nyuma ya bodaboda akijifanya kwamba alikuwa ni abiria. Bodaboda iliwashwa na safari ikaanza pale pale. Mara kwa mara Ngesa alikuwa anatazama nyuma na akawa anaona bodaboda ya mwenzake ilikuwa inafuata nyuma nyuma. Walivyofika maeneo ya Ubungo mataa ya Shekilango, Ngesa akamwomba wapite njia ya makaburini, na ni kweli kabisa bodaboda ikapita kwenye njia hiyo. Hebu simama kwanza kijana wangu, nataka nikojoe mara moja. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na ni kweli kabisa bodaboda ilisimama kwenye kona ambapo kulikuwa na ukuta mrefu. Isingekuwa rahisi kabisa kwa mtu ambaye alikuwa katika upande walipotoka kuwaona Derrick Ngesa akiwa anashuka na kujifanya kama alikuwa anakwenda pembeni. Pigo moja la judo ambalo lilikuwa limeshiba vyema lilimfikia jamaa huyu wa bodaboda shingoni, na kabla hajakaa sawa akapigwa krosi jebi ya mbavu, na Ngesa alihakikisha hilo lilikuwa ni funga kazi. Ingawa jamaa huyo alikuwa anaonekana alikuwa ni mbishi, Kwa sababu sasa alionekana alikuwa anaingiza mkono wake mfukoni ili kusudi kutoa bastora. Lakini Ngesa alimuwahi na teke makini ambalo hili lilimwangusha chini kabisa. Ngesa akamchukua na kuanza kumburuza mpaka pembeni, ambapo alimtupa kwenye mtaro na kumsubiria mwenzake. Dakika 3 zilikuwa nyingi. Akaanza kusikia mungurumo wa bodaboda ile ya mwenzake. Akamchungulia ili kusudi kupima umbali aliyokuwepo. Alivyoona kwamba alikuwa anakaribia kukunja kona, akajiandaa. Kiwiko kimoja kilimfikia jamaa huyo kifuani na kumpotezea kabisa mwelekeo. Japokuwa alijitahidi sana kujiweka sawa bodaboda yake, lakini alishindwa kabisa mara baada ya kupigwa teke la mgongo. Wote yeye pamoja na bodaboda yake wakatumbukia kwenye mtaro. Ngesa hakuchelewa kabisa. Akachomoa bastora yake ambapo alimfyatulia risasi ya kichwa, na kwa sababu alikuwa ameweka kiwango cha kuzuia sauti isitoke, basi hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amejua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Umbali wa pale ambapo alikuwepo na sehemu ambayo alikuwa amepanga kukutana na IGP, hata kwa kutembea kwa mguu tu angefika. Kwa sasa Bwana Ngesa alianza kutembea na huku alikuwa makini kuziangalia sura za watu ambao hawa labda wangekuwa ni hatari kwa usalama wake. Alivyoona kwamba kila kitu kilikuwa sawa, alizidi kutembea na kwenda kusimama karibu na mapaipu ya mafuta upande wa kushoto, akiwa anamsubiria tu IGP afike ili kusudi waelekee kwa Zuena Juma, meneja wa kampuni ya simu ya Emacom, na wakamfanyia mahojiano. Ngesa alikaa tu kuwasubiria. Sekunde, dakika, hatimaye lisaa likaisha. Ghafla mwili wake ukaanza kuchemka na kuhisi huenda IGP alikuwa amekamatwa na usalama wa taifa ama hata alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi. Hisia zake zilikuwa zinamwambia hivyo, na alikuwa anahisi kujilaumu sana kwa kufanya maamuzi ya kuwaacha wenyewe kule nyuma. Hata hivyo, Ngesa alijipatia subira kwanza. Dakika 20 mara baada ya lisali moja kupita, akaona gari moja aina ya Chesa ilikuwa imesimama kando kabisa na uwanja. Simu yake ya mkononi ikaanza kuita pale pale, akaitoa na kisha kuipokea. Vipi, uko wapi? IGP alikuwa anauliza vile kutoka upande wa pili wa simu. Mimi niko uwanjani hapa. Na mbona sikuoni? Shuka kwenye gari, niko katika upande wa pili. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Ukweli ni kwamba Derrick Ngesa hakuwa katika upande wa pili kama ambavyo alikuwa amezungumza, bali alikuwa amesimama umbali kidogo nyuma yake. Desturi ya kumwamini mtu hakuwa nayo kabisa Bwana Ngesa. Hata hivyo alikuwa anahitaji kuhakikisha kama IGP hakuwa anafuatiliwa na watu ama vipi. Aliwaona walikuwa wanateremka na kusogea mpaka upande wa pili wakiongozana na Madam Alishadai ambaye huyu alikuwa amevaa baibui pamoja na miwani kubwa ya jua. Isingekuwa rahisi kabisa kumgundua kwamba alikuwa ni mke wa marehemu mheshimiwa rais. Nakuja, alikuwa anazungumza baada ya IGP. Lakini Ngesa alivyotazama pembeni, aliona kulikuwa na gari jingine Nissan ya patrol ilikuwa limepaki. Akatembea na kisha kuchoma bastora, ambapo alitumia kitako cha bastora kuvunja kioo cha mbele cha gari. Akatoa loki na kisha kuingia ndani ya gari hilo. Huko hakupata tabu. Alivunja switch ya funguo na kisha kuunganisha nyaya hasi na chanya. Gari likawaka na kisha kumfuata IGP alipo. Akasimama pembeni ya miguu yao. Twendeni, alikuwa anazungumza baada Bwana Ngesa, na ni kweli kabisa wote wakaingia ndani ya gari na safari ikaanza pale pale mara moja. Tukielekea huko upande wa pili, pilika pilika za kampuni hiyo ya Emacom zilikuwa ni nyingi kweli kweli siku ya leo. Wateja wengi walikuwa wamefika hapa kupata huduma mbalimbali, hususan wanaorenew laini zao za simu. Haikutofautishwa kabisa na sehemu ya gulio kwa sababu kulikuwa na kelele nyingi kweli kweli. Lakini pia baadhi ya watu walikuwa wamepanga mstari ili kusudi wahudumiwe kwa urahisi. Ngesa aliingia na huku alikuwa amevaa kofia na alikuwa ameishusha chini kidogo kuficha sura yake. Hakuna mtu ambaye alikuwa amemjua kiurahisi. Hata walinzi ambao walikuwa pale mlangoni ilikuwa ni vigumu sana kumtambua kwamba alikuwa ni Derrick Ngesa. Kwa IGP baadhi walikuwa wamemtambua, ingawa alikuwa amevaa nguo za kiraia tu. Nilikuwa nahitaji kuonana na meneja. Vipi, upo? IGP alikuwa anauliza vile swali mapokezi. Dada wa mapokezi akamtazama kama mtu ambaye alikuwa anafananisha, ingawa hakuwa anataka kuonyesha mshtuko wa wazi kabisa. Akachukua simu na kisha kuonekana kama alikuwa na chati, na tukio hilo likamvutia kweli Ngesa.
Alikuwa makini mno na nyendo zake. Ndiyo yupo, lakini nafikiri kwamba kuna mgeni yuko naye kwa sasa. Mwambie kwamba ni IGP ana shida na yeye na ni jambo muhimu sana. IGP alikuwa anazungumza vile akitumia cheo chake kutaka kupatiwa msaada haraka. Ni kweli kabisa, dada wa mapokezi akainua mkonga wa simu na kisha kumwelekezea bosi wake. Anasema kwamba uende. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na simu, dada huyu wa mapokezi alizungumza vile. Sawa, nashukuru sana dada. Ngesa pamoja na IGP waliongozana moja kwa moja mpaka kwenye ofisi hiyo, ambapo mlangoni walipishana na mteja ambaye alikuwa ametoka katika ofisi hiyo ya IGP. Mlango ulifunguliwa. IGP alikaa kwenye kiti, Ngesa alibaki mlangoni amesimama. Picha hiyo ilimfanya Zuena Juma, meneja wa hii kampuni, kuhisi kwamba kulikuwa na kitu ambacho hakikuwa sawa. Shikamoo mheshimiwa. Zuena alikuwa anasalimia vile akilazimisha tabasamu usoni mwake. Ngozi yake iliyochanganyika na Waarabu ilianza kuwa nyekundu na alikuwa anaonyesha wasiwasi wa wazi kabisa. Naitwa IGP Seme Edward Mwaipingu. Nakufahamu vizuri mheshimiwa. Nilikuwa na maswali machache tu hapa nilikuwa nahitaji kukuuliza. Sawa mheshimiwa, karibu. Kuna namba ya simu hapa. Nahitaji kujua tarehe 9 mwezi wa pili, majira ya saa 2 za usiku. Nambari hii ilikuwa anazungumza na nani? Alikuwa anazungumza vile IGP. Zuena Juma aliyepewa nambari hiyo ya simu aliogopa sana na kustuka. Alitizama kwa muda na kisha kumtizama IGP Mwaipungu. Samahani mheshimiwa, kwani hukuipata hii sauti? Kuipata vipi hii sauti? Kwa sababu naifahamu hii namba mheshimiwa, alikuwa anatumia marehemu mheshimiwa Rais Benjamin. Na siku mbili mara baada ya kifo chake walikuja watu wawili wakaniambia kwamba wametoka kwenye ofisi yako wewe. Walisema kwamba wanahitaji hii sauti. Na uliwapatia hiyo sauti, sio? Ndiyo mheshimiwa. Hao watu wawili walisema wanaitwa akina nani? Walinitajia majina yao, lakini kusema kweli kabisa nimewasahau. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Bwana Ngesa ambaye alikuwa pembeni alishtuka sana. IGP alihisi kama kijasho chembamba kilikuwa kinaanza kumtoka. Akamtazama Zuena Juma kwa umakini mkubwa. Ofisi yako ina kamera wapi na wapi? Ngesa alikuwa anauliza vile swali. Iko na kamera hapo kwenye korido pamoja na kule kwa wateja pia. Lakini Zuena Juma akawa kama kuna kitu alikuwa anataka kuzungumza. Lakini nini Zuena? Kusema kweli kabisa mheshimiwa, maisha yangu yako hatarini. Kwa nini unasema kwamba maisha yako yako hatarini? Ulisikia hiyo sauti hata mara moja pengine? Ndiyo mheshimiwa. Na kusema kweli kabisa nilijuta kuisikiliza. Na ndio maana nasema kwamba maisha yangu yako hatarini. Ni kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu ni sauti ya Jaji Barnabas Kondende. Alikuwa anazungumza vile Zuena. IGP alitulia kimya na kubaki akiwa anamtazama tu Zuena Juma bila kumaliza. Kwake ilikuwa ni vigumu sana kuamini kile ambacho Zuena alikuwa amezungumza. Ngesa alitulia kwa muda, hasira zake zilikuwa zimechemka kweli kweli na hata mwili wake ukaanza kuvuja kijasho chembamba. IGP alisogea karibu ili kusudi kusikiliza vizuri na kumhoji zaidi Zuena Juma. Lakini ghafla mlio mbaya ulisikika ndani ya ofisi hiyo. Ngesa alipokaa chini lilionekana tobo kubwa la risasi. Ngesa alikuwa amejitupa chini na kulala kifudifudi, na kama isingekuwa kulala chini kama hivyo, basi sniper ingemfumua ubongo wake pale pale. Nje zilianza kusikika kelele na kila mtu alikuwa anatetemeka. Ngesa alivyotazama tundu ukutani akajua kabisa kwamba ilikuwa ni sniper, na kwa haraka haraka aligundua kwamba mdunguaji alikuwa katika gorofa la pili. Akaanza kujiuliza maswali ambayo hayakuwa kabisa na majibu, kwamba huyo mtu alikuwa amejuaje kwamba wao walikuwepo hapo ofisini muda huo. Kufuatia swali hilo, alimkumbuka dada wa mapokezi alivyokuwa na chati na simu. Ingawa kwa muda huo kitu cha maana zaidi ilikuwa ni kutoka salama. Risasi ya pili ya sniper ilimponywa na kumkosa kosa Zuena Juma ambaye huyu Alikuwa chini amelala. Usinuke, usinuke sawa? Ngesa alikuwa anazungumza vile kisha kuchomoa bastora. Alianza kutambaa kwa tumbo kuelekea kwenye ukuta ili kusudi achungulie. Kitendo cha kuweka jicho tu aliponyuliwa na sniper kiasi kwamba chembe-chembe za mchanga wa ukuta ziliingia machoni. Alianza kuhisi kuzidiwa akili na mdunguaji huyu ambaye mpaka muda huo hakujua kabisa alikuwa amekaa katika saiti gani. Mdunguaji huyu ambaye alikuwa analenga shabaha alikuwa ni mjanja, halafu alikuwa ni mdunguaji wa kimataifa, kwa sababu kila pale ambapo alikuwa anafyatua risasi alikuwa anahama upande mmoja na kwenda mwingine. Kwa hivyo sasa hiyo ilikuwa inampatia shida Ngesa kugundua upande alipo ni wapi. Ilikuwa kila Ngesa akijaribu kumtafutia saiti nzuri, anastukia risasi ilikuwa inatokea kwenye eneo jingine kabisa la dirisha. Wakati mwingine Derrick Ngesa alikuwa anadhani ya kwamba wadunguaji wapo wawili, lakini wazo hilo akalitoa katika akili yake. Akiwa na bastora yake mkononi akampatia ishara IGP afanye mjongeo wa ghafla akihamia katika upande wa pili, na huku Ngesa akitumia mkono wake mwingine kumuonya Zuena Juma kwamba alale kama alivyo na asifanye mjongeo wowote ule. Hesabu zake Bwana Ngesa zilikuwa kwenye dirisha. Akaanza kumhesabia IGP kwa kutumia kidole. Alipomaliza IGP akarukia katika upande wa pili ambapo sniper ilimkosa kosa kisogoni. Pale pale sasa Bwana Ngesa akasimama na kuanza kurusha risasi upande wa sniper ambapo ilikuwa imetokea. Risasi nne zilichana upepo, lakini aliamini kabisa kwamba risasi moja ilizaa matunda kwa sababu aliona mtu alikuwa anadondoka upande wa pili na kuna damu zilikuwepo dirishani pia. Na kilichomfanya hisi shabaha yake ilikuwa makini ilikuwa ni ukimya uliokuwepo mara baada ya hapo. Tuondoke hapa mara moja. Ngesa alikuwa anazungumza vile kisha kumshikilia Zuena Juma katika maeneo ya kwapa akiwa anafanya kama kumnyanyua. Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa muda huo ilikuwa ni lazima tu jeshi la polisi walikuwa njiani kuja ili kusudi kujua milio hiyo ya risasi imetokana na nini, na yeye hakutaka kabisa hilo litokee, na ndio maana walianza kutoka kwa hatua za haraka haraka. Alivyokatiza katika korido ya pili, Ngesa alimuona yule msichana wa mapokezi ambaye alikuwa na chati na simu. Akamsogelea na kisha kumnyanyua kitemi. Msichana huyo alivyotaka kuleta upinzani akampiga na kitako cha bastora kichwani na kumfanya avuje damu kwenye paji la uso. Tukio hilo liliibua hisia za watu wengi sana. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kuificha bastora yake kiunoni na kisha walianza kutembea kwa haraka haraka, na huku alikuwa anapishana na baadhi ya askari wa jeshi la polisi nje. Dastan Kioba tayari alikuwa ndani ya gari standby. Waliwasha gari na kisha kuondoka zao pale pale. Nafikiri kwamba sura hii sio ngeni kabisa kwako, siwe? Na mara nyingi huwa sipendi kabisa kupotezewa muda. Nani amekutuma utoe taarifa kwamba sisi tumeingia pale? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea huyu dada wa mapokezi ambaye alikuwa naye, na huku alikuwa anabadilisha gia kwenye gari kwa kutumia mkono wake huo huo mmoja ambao alikuwa ameshikilia bastora. Swali hilo alikuwa amemuuliza yule msichana wa mapokezi ambaye alikuwa na hofu pamoja na mashaka makubwa ndani yake. Alikuwa anamjua vizuri kabisa Derrick Ngesa na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba shughuli yake huwa inakuwa sio ndogo, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba majibu yake yasije kumpandisha hasira Derrick Ngesa. Naomba nakuuliza swali, nani kakutuma? Alikuwa anauliza pale swali Ngesa. Kufuatia hapo sasa msichana huyo hakujibu kitu chochote kile, isipokuwa ilikuwa ni kukaa kimya tu kwa mwendo wa kawaida kabisa wa gari, akihofia kuwekewa mashaka na mtu yoyote ule. Ngesa alikunja kulia na kuifuata barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Hapo alikunja kushoto mara baada ya kufika Moroko. Alipunguza mwendo na kisha kutafuta sehemu ambayo ilikuwa imetulia, ambapo hakukuwa na hekaheka za watu kabisa. Shuka ndani ya gari. Kauli hiyo moja tu ilimfanya msichana huyo wa mapokezi ahisi mkojo wake ulikuwa anataka kumtoka. Alianza kutetemeka na kushuka. Akamwona Derrick Ngesa alikuwa anachomwa bastora na kumwekea kichwani, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa na sekunde chache tu za kuzungumza ukweli. Nafasi ya mwisho ndio hii. Nani amekutuma? Ngesa alikuwa anauliza pale swali tena, na kidole chake kilikuwa taratibu kinaingia ndani ya trigger tayari kwa ajili ya kufyatua bastora hiyo. Ni watu wa usalama.
Nahitaji majina yao. Majina yao kusema kweli kabisa kakaangu hawakunitajia, lakini walisema tu kwamba wametoka Ikulu. Walikutuma kitu gani? Walisema kwamba kila nikiona askari yoyote anaingia pale niwapatie taarifa. Unaishi wapi? Naishi maeneo ya Keko Machungwa. Twende nyumbani kwako. Alikuwa anazungumza Ngesa. Zoezi likabadilika pale pale na kumfanya msichana huyu atetemeke kwa hofu. Hakuwa amefikiria kabisa kama zoezi lingebadilika ghafla namna kama hiyo. Kwa mara ya kwanza alikuwa anataka kusita kutii amri hiyo. Lakini sasa bastora ilikuwa inamuonya kwamba kama atakuwa na tofauti na maelekezo ambayo alikuwa anapewa, basi huyo mtu hatasita kabisa kumuua. Kwa sababu kwa vile ambavyo alikuwa anaonekana, ilikuwa inaonyesha kwamba kuua lilikuwa ni jambo la kawaida kabisa kwake. Walivyoingia ndani ya gari, safari ikaanza mara moja pale pale. Askari ambao walikuwa barabarani walikuwa wanaendelea tu na kazi yao kama kawaida, na kwa wakati huo doria zilikuwa zimeongezeka. Ilikuwa kila ukipita vituo viwili, basi askari lazima wawepo na magari ya polisi kuzunguka huko na kule. Picha za Madam Elishadai, Derrick Ngesa pamoja na Dastan Kioba zilikuwa zimebandikwa ukutani kila sehemu, na huku kwa chini yake kukiandikwa kiasi cha pesa milioni 20 endapo mtu yoyote angeonyesha ushirikiano wa kuwapata watu hawa, watu ambao mpaka wakati huo walikuwa wamepewa kesi ya ugaidi. Kuna wazo fulani ghafla tu likamjia Derrick Ngesa. Aliweka gari pembeni na kisha kumwomba IGP pamoja na msichana yule wa mapokezi wakae mbele, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba mbele kungekuwa na msako mkali zaidi. Kwa hivyo sasa kukaa kwao mbele hawa watu wawili ingekuwa ni rahisi sana kwao kupita kwenye vizuizi vya maaskari ambao hawa walikuwa doria. Na ni kweli kabisa ilikuwa ni kama vile walikuwa wametabiri, kwa sababu alivyofika mbele ya askari mmoja alipiga gari mkono. IGP aliweka gari kando na kisha kumtizama msichana wa mapokezi kama vile alikuwa anamuonya asijaribu kuropoka ama kufanya kitu chochote cha tofauti. Ngesa akazidisha umakini zaidi, na kilichomsaidia lilikuwa ni gari hilo kuwa na tinteli. Jambo afande. IGP alianza kutoa salamu. Kamanda huyu wa jeshi la polisi alivyoona kwamba alikuwa ni IGP, yani bosi wake, alistuka sana kisha kuchapa mguu chini kwa ukakamavu na kuonyesha heshima kwa bosi wake huyu ambaye alikuwa amemzidi vyeo vingi sana. Bila kuuliza wala kufanya ukaguzi akamruhusu aende, ambapo huko haikuwa rahisi kabisa kusumbuliwa tena, kwa sababu IGP ilivyoonekana ilikuwa ni kwamba alikuwa ameruhusiwa katika vituo vyote vya mbele pia. Mpaka wanafika Keko Machungwa ilikuwa tayari giza la usoni limeanza kuingia. Unaishi na nani nyumbani kwako? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Naishi peke yangu. Shuka kwenye gari twende, na ukijaribu kufanya kitu chochote cha upumbavu nitakuua. Ngesa alikuwa anatoa onyo la kutisha, na katika kauli hiyo hakukuwa na punje ya masiara hata kidogo. Msichana huyu aliongoza mbele, Ngesa alikuwa nyuma, na huko pembeni alikuwepo Dastan Kioba. Wakatembea mpaka kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa uani. Hapo alifungua wote mlango na kisha kuingia. Ilikuwa ni sebule ndogo ambayo ilikuwa na makochi matatu na friji pia ilikuwa inaunguruma. Ngesa alivyotazama chini aliona kulikuwa na viatu pia 4 vya kiume. Akamtizama huyo msichana. Humu ndani unaishi na nani? Ngesa alikuwa anauliza tena hilo swali ambalo alikuwa ameuliza mara ya kwanza. Naishi mwenyewe. Na hivi viatu hapa vya nani? Ni vya mpenzi wangu. Unaishi naye? Hapana, siishi naye, lakini huwa anakuja humu mara kwa mara. Alafu kabla hata Ngesa hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, ghafla akasikia mungurumo wa gari nje. Akanyata taratibu mpaka dirishani na kuona gari lilikuwa limesimama karibu na mlango. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ameshuka kwenye gari hilo. Lakini mara baada ya sekunde 5 walishuka wanaume wawili warefu. Ngesa akamgeukia huyo msichana wa mapokezi. Kuna mgeni yoyote alikwambia kwamba nakuja leo? Hapana, hakuna. Njoo upande wa huku. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Msichana wa mapokezi akasogea dirishani. Kitendo cha kuwaona wanaume hao wawili, hofu ikaanza kumtanda, macho yake yakaanza kumtoka. Alikuwa anahisi kama vile mkojo ulikuwa unataka kumpenya. Ngesa akalijua hilo. Unawajua? Ndio, nawajua. Ni akina nani?
Ni watu wa usalama wa taifa kutoka Ikulu. Wanahitaji kitu gani? Ndio walionituma kazi ambayo nimekuambia. Sasa sitaki wajue kama sisi tupo. Na usijaribu kabisa kuambia kwamba sisi tupo, sawa sawa. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Na alivyozungumza hivyo akamtizama Dastan Kioba. Wakatafuta sehemu nzuri ya kujificha. Ngesa yeye akajificha kwenye kabati. Dastan Kioba akaingia jikoni. Dakika mbili baadaye mlango ulianza kugongwa. Msichana huyo wa mapokezi ambaye jina lake anaitwa Violet alitoka kufungua. Violet alifungua mlango wote na kisha wote waliingia ndani. Wanaume hawa wawili hawakuonyesha sura za mzaha hata kidogo, na kuna hata mmoja ambaye alikuwa anacheka. Sura zao muda wote zilikuwa serious kiasi kwamba zilikuwa zinamtisha Violet. Alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hofu kubwa mno. Ngesa ambaye alikuwa amejificha kwenye kabati aliwaona wote wawili vizuri kabisa, lakini sasa alihakikisha kwamba wao hawapati kabisa kumuona. Tuliona kwenye CCTV kamera zetu kwamba ulikuwa pamoja na Derrick Ngesa. Yuko wapi? Mmoja kati ya wale wanaume alikuwa anauliza vile swali, na ni swali ambalo lilimfanya Violet atetemeke, na Ngesa huku ambako alikuwa amejificha alianza kujiandaa, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Violet angekuwa katika wakati mgumu mno na pengine angetapika ukweli wote pale pale. Mimi sikuondoka na Ngesa. Violet, usitujaribu hata mara moja. Na kuuliza swali, Derrick Ngesa yuko wapi? Na IGP pia alikuwa ofisini kwako. Alikuwa anahitaji kitu gani? Alikuwa amekwenda kuonana na bosi Zuena. Okay, Ngesa yuko wapi? Si. Kabla hata Violet hajamaliza kusema hajui alipo Ngesa, alipigwa na kibao kikalisha shavu pale pale ambacho hicho kilimfanya apepesuke na kudondokea friji la pembeni. Bastora ilikokiwa. Ngesa anajua kitu gani? Na ulimwambia nini kuhusiana na sisi? Mimi sikumwambia chochote kile. Alikuwa anajibu vile Violet. Bastora ya jamaa huyo aliinua kidogo na kisha kumwekea katika usawa wa kichwa Violet, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anataka kummaliza kabisa huyo msichana mdogo. Licha ya kulia sana na kuomba asamehewe, lakini watu hawa walimpuuza kabisa. Sisi tumepewa amri ya kuja kukumaliza na sio vinginevyo. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo, na kisha ghafla mlio mkubwa wa risasi ulisikika ambao huo ulimfanya Violet adondoke chini. Jamaa huyo ambaye alikuwa ameshikilia bastora, ubongo wake ulikuwa umemwagika chini, na risasi nyingine ya pili ilimfikia yule mwenzake mguuni. Shabaha hizi ambazo alikuwa amepiga Ngesa zilikuwa makini mno na hakuwa amefanya makosa hata kidogo. Akamwendea yule ambaye alikuwa amempiga risasi ya mguuni, akaipiga bastora yake teke ikasereleka mpaka chini ya kochi. Na nikawatuma. Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Mimi sijui. Mara baada ya jamaa huyu kujibu hivyo, risasi nyingine ikapenya kwenye mguu wake wa pili. Ngesa hakuwa na masiara hata kidogo. Risasi itakayofuata nitakupiga kichwani. Na kuuliza swali kwamba nani kawatuma? Tumetoka Ikulu Braza katika ofisi ya Jaji Barnabas Kondende na tumewekwa kwenye kila sekta muhimu. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu mara baada ya kuona kwamba hapo kipondo kitaendelea. Ngesa alivyosikia hivyo akameza mate. Risasi nyingine akammalizia ya kichwa. Maisha ya jamaa huyu yakaishia pale pale. Kujua kwamba Jaji Kondende Barnabas ndio alikuwa anahusika na kifo cha Mheshimiwa Rais, ili kusudi yeye ndio akamatia madaraka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilimfanya Ngesa apate picha nyingine tofauti kabisa. Akameza mate na kisha kuwa pia kwamba atakula sahani moja na Jaji Barnabas Kondende, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba hiyo vita ingekuwa ni ngumu sana. Lakini sasa alipiga moyo konde akiamini kwamba atashinda vita hiyo na atalipiza kisasi pia. IGP ndio adui yako nambari moja kabisa. Sijakuelewa unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba IGP ndio mtu anayemsaidia Ngesa katika kila kitu. Wewe umejuaje?
na kutumia video ambayo inaonyesha walikuwa pamoja na Ngesa katika ofisi za mtandao wa simu wa Emacom, na kisha walionekana walikuwa wanaondoka wote pia. Hapana bwana, IGP hawezi kabisa kufanya kama hivyo. Labda kama alikuwa mateka, huwezi kujua. Ninachokuambia mheshimiwa ni kweli kabisa. Na wale watu wetu walifanya makosa makubwa sana kumwacha hai Zuena, kwa sababu walivyofika tu pale walianza kumhoji Zuena Juma. Na Zuena yuko wapi? Niko naye. Na amezungumza lolote kuanzia sasa? Naendelea kumhoji mheshimiwa. Basi IGP akamatwe mara moja ama muue kabisa utakapopata nafasi. Sawa sawa? Sawa mheshimiwa. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya simu kati ya Bwana Kauki pamoja na Jaji Barnabas Kondende. Kauki alikuwa na bastora mkononi na pembeni yake alikuwepo Zuena Juma ambaye ni meneja wa kampuni ya mawasiliano ya Emacom. Alikuwa amelowa na damu kutokana na mateso makali ambayo alikuwa amepatiwa. Mtu huyu hakuwa na huruma hata kidogo. Alikuwa anahitaji kujua Zuena alimwambia kitu gani IGP walipofika ofisini kwake wakiwa na Ngesa. Na taarifa hizo nzito zilimfanya ampige simu Jaji Kondende ampatie habari hizo ambazo zilimfanya shtuke na kuogopa kwa wakati mmoja. Risasi moja tu ya kichwa ilitengeneza tundu moja dogo kwenye paji la uso la Zuena Juma. Pale pale sasa alikuwa ameshaaga dunia. Kibarua cha kuwasaka Derrick Ngesa pamoja na IGP kilianza mara moja, ambapo Bwana Kauki aliweka bastora yake kiunoni na kisha kutoka nje akiwa anafikiria tu aanze wapi. Mkakati wake mkubwa Bwana Kauki kichwani mwake ulikuwa ni kumsaka Derrick Ngesa kwa udi na uvumba. Alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba angempata, kwa sababu tangu ameanza kazi hiyo alikuwa hajawahi kabisa kushindwa. Mbali na hapo, ndani ya kichwa chake msamiati neno kufeli haukuwepo kabisa. Kilichofanya Bwana Kauki awe na kiburi cha kujua kwamba lazima tu atafanikiwa lilikuwa ni jambo moja tu. Alikuwa analijua vizuri kabisa jiji lote la Dar es Salaam kindakindaki. Alikuwa anayafahamu magenge yote ya wahuni na sehemu zote ambazo alikuwa anaamini kabisa mhalifu angeweza kwenda kujificha. Lakini pia jambo jingine ambalo alikuwa anajisifu nalo yalikuwa ni machale. Miaka ya nyuma Bwana Kauki alikuwa ni jambazi wa kutupa kabisa. Alikuwa akihisi tu sehemu kuna polisi, basi ni kweli kabisa polisi walikuwepo. Wenzake walikuwa wanapenda kupiga naye dili wakiamini kabisa kwamba Kauki anatumia ndumba. Kwake yeye ilikuwa ni kama karama aliyopewa na Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa anaitumia vibaya kwa kufanya uhalifu. Akili yake sasa ilianza kuchimba vitu mbalimbali. Akakumbuka kitu kimoja pamoja na njia moja nyepesi ya kumfanya Ngesa ajae kwenye 18 zake. Na kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa IGP alikuwa anashirikiana na Ngesa, akaamua sasa afunge safari mpaka nyumbani kwa IGP. Lakini huku asingeweza kufanya hivyo, akiamini kabisa kwamba nyumba ya IGP ilikuwa inalindwa masaa yote 24. Kwa sasa alichofanya Bwana Kauki ilikuwa ni kuingia Kariakoo na kisha kuchonga kitambulisho feki cha usalama wa taifa ambacho kilikuwa na cheo fulani kikubwa. Siku hiyo hiyo mara baada ya kumaliza kazi hiyo, akafunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa IGP, ambako huko alikuwa anaamini kabisa kwamba angeiweka chini ya ulinzi familia yake IGP, na hiyo ingekuwa ni rahisi kumpata Derrick Ngesa. Vinginevyo asingeweza kabisa kumpata. Kauki aliegesha gari yake nje ya geti la nyumba ya IGP majira saa 11 za jioni. Akaanza kusoma mazingira, na jambo la kwanza kabisa ambalo alikuwa amegundua ilikuwa ni kwamba IGP bado alikuwa hajarudi, na jambo la pili ni kwamba askari hawakuwa makini sana kulinda lindo. Kauki akavuta doa na kisha kutoa bastora, ambapo alipachika kiwambo cha kuzuia sauti, alafu akaisindikiza bastora yake kiunoni. Mara baada ya hapo akateremka ndani ya gari, akatembea mpaka getini na bila kuzungumza lolote akatoa kitambulisho chake. Mmoja kati ya walinzi ambao walikuwa ni askari wa jeshi la polisi alikitizama hiki kitambulisho kwa makini mkubwa na kisha kumtazama Kauki kama picha ya kitambulisho na mtu ambaye alikuwa amesimama walikuwa wanafanana, na kisha mara baada ya kuhakikisha akamrudishia na kufungua geti na kumaanisha kwamba apite. Hakukuwa na haja ya kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu kitambulisho kilikuwa kinajieleza vizuri kabisa kwamba Bwana Kauki alikuwa anatokea kwenye ofisi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sasa kuanza kumgasi na kumuuliza maswali hapa na pale huenda ingefanya kibarua chake kiote nyasi. Bila kuzungumza lolote, Bwana Kauki aliingia mpaka ndani sebuleni na kisha kukutana na dada wa kazi. Vipi mama yupo?
Kauki alianza kuuliza vile maswali bila hata kuwa na salamu. Yupo lakini amepumzika. Na watoto wako wapi? Wapo wanafanya homework. Mwite mama, mwambie nina mazungumzo naye. Nimwambie nani anamuita? Mwambie tu nimetoka kwenye ofisi ya rais. Sawa. Dada huyu wa kazi kwa utii wa hali ya juu kabisa alipandisha ngazi na huku nyuma alikuwa anamwacha Bwana Kauki. Alikuwa anatazama huku na kule, kwa maana kwamba alikuwa anakagua hii nyumba na huku akiwa anaendelea kupanga mikakati yake kabambe kichwani. Dakika mbili hivi baadaye mbele yake alikuwa amesimama mama mtu mzima na alikuwa amevaa gauni la kitenge. Akatoa tabasamu la kirafiki na kisha kumkaribisha mgeni wake. Pole sana shemeji, nimekusumbua sana eh. Kwanza pia pole sana na misukosuko. Kauki alikuwa anajifanya kwamba alikuwa ni muungwana. Habari za mke wake na IGP kupata ajali alikuwa nazo zote. Asante sana, nimeshapoa. Sawa sawa shemeji. Mimi naitwa Mr. Kauki, nimetokea ofisi ya Mheshimiwa Rais Ikulu. Nimeagizwa hapa kuja kuangalia ulinzi vile ambavyo naendelea. Kusema kweli kabisa, Mungu ni mwema. Naamini kabisa kwamba damu ya Yesu inatufunika. Hakuna adui yoyote atakayeweza kutudhuru. Amina mama, amina. Na watoto wako wapi? Nafikiri watakuwa wanafanya kazi za shule ama watakuwa wamelala huko ndani. Wanafanyia wapi kazi za shule? Na ni kule juu kuna sebule nyingine kule. Nikuletee nini baba? Mimi ni maji tu ya kunywa mama, yanatosha. Ya baridi ama ya moto? Ya baridi mama, nashukuru. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kauki, na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana mke wa IGP alikuwa amefanya la kumpatia mgongo Kauki akitaka kwenda kuchukua hayo maji. Kwa sababu alichofanya Bwana Kauki ilikuwa ni kusimama, akachomoa bastora na kisha kumwekea kwenye mbavu. Kaa kimya hivyo hivyo mama. Pandisha hizo ngazi mpaka juu kabisa. Twende. Na kama ukienda kinyume na vile ambavyo nazungumza, mtakupiga risasi na utapoteza kabisa maisha sasa hivi. Ongoza ngazi twende. Alikuwa anazungumza baada Bwana Kauki. Mshtuko aliopigwa nao mke wa IGP haukuwa ni wa kawaida. Alikuwa anahisi kama vile miguu yake ilikuwa inaishiwa nguvu kabisa. Hata hivyo, katika moyo wake alikuwa anamuomba sana Mungu, na huku alikuwa anaanza kupanda ngazi kuelekea juu. Huko kulikuwa na sebule nyingine ambapo watoto wake wawili wadogo walikuwa wanafanya homework ya shule. Wote waliwekwa chini ya ulinzi na tukio hilo lilikuwa limefanyika ndani kwa ndani. Hakukuwa na askari yoyote ambaye alikuwa amegundua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani. Nina pesa nitakupatia, ziko benki, tafadhali sana. Mama si akaanza kujitetea akidhani kwamba Kauki alikuwa anahitaji pesa. Mimi sina kabisa shida na hizo pesa zako mama. Pesa niko nazo nyingi tu. Lakini kile ambacho kimenileta hapa ni mume wako IGP. Na kama atashindwa kutoa ushirikiano kwa kile ambacho anahitaji mimi, basi sintokuacha salama kuanzia wewe mpaka watoto wako pia. Mume wangu kafanya kitu gani? Nina shida naye. Anaingilia mambo ambayo hayamhusu kabisa yule. Mpigie simu sasa hivi na mwambie kwamba aje. Na kama ukionyesha aina yoyote ama ishara ya kwamba hauko sawa, nitaanza kumuua mtoto wako mmoja. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kauki, na alivyomaliza kuzungumza akamwelekezea mtoto mmoja bastora kichwani mwake na kisha kumtazama mke wa IGP. Piga simu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kauki, na ni kweli kabisa mke wa IGP hakuwa na jinsi zaidi ya kuchukua simu yake na kuanza kuipiga pale pale ambapo simu iliita bila kupokelewa. Tukio hilo likamfanya Bwana Kauki amuhimize ili kusudi aendelee kupiga simu mara kwa mara. Lakini pia huku upande wa pili kwa kina Derrick Ngesa, huko nako kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Hawezi kabisa kukurupuka mpaka kwa Jaji Konde Konde bila vidhibiti Ngesa. Lazima tuwe na ushahidi mkononi kwamba ndio anahusika na kifo cha Mheshimiwa Rais. Hapa naona tutapoteza tu muda IGP. Okay fine. Tufanye ndio umevamia Ikulu. Utaenda kumwambia kitu gani sasa? Kwenda kumwambia kitu gani vipi tena IGP?
Sina kwenda kumuua kabisa ama utanyongwa Ngesa mara baada ya kukamatwa. Kwa hapa cha kufanya inabidi tutafute ushahidi wa kutosha ili kusudi kumweka kizimbani vizuri kwamba yeye ndio anahusika na kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa ulikuwa na ushauri gani? Ngesa alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anakaa vizuri ili kusudi kumsikiliza vizuri IGP alikuwa anashauri kitu gani. Munkari ya kumfuata Jaji Barnabas Konde Konde kule kule Ikulu ilikuwepo, na alikuwa anatamani dakika ile ile amvamie Ikulu na kumfunza adabu. Tukio hilo likamfanya IGP amtulize, na alikuwa anaamini kabisa kwamba kama Ngesa atakurupuka bila kuwa na ushahidi, basi ingekula kwake mazima na angeishia kunyongwa tu ama kufungwa kifungo cha maisha gerezani. Mimi naamini kabisa kwamba huyo huyo Violet ndio atatusaidia kupata hiyo sauti, na tumefanya makosa makubwa sana kumwacha Zuena Juma. Nyumbani kwake unapajua? Ndio napajua. Twende nyumbani kwake. Alikuwa anazungumza Ngesa na kisha kumtizama Violet kwa sekunde nzima na kisha kumsogelea karibu. Akamnyanyua kwa maana ya kupitisha mikono yake kwa pani na kumtembeza kitemi mpaka nje ndani ya gari. Wakaingia ndani ya gari na safari ya kwenda Masaki ikaanzia hapo, ambapo alikuwa anaamini kabisa kwamba kama wakimfuata Zuena Juma, meneja wa kampuni ya mawasiliano ya Emacom, basi angepata kueleza kila kitu ili wajue wangeipata wapi sauti ya Jaji Barnabas Konde Konde ambayo ilikuwa na ushahidi wake namna vile ambavyo alikuwa anapanga mauaji ya Mheshimiwa Rais. Kwa kuipata sauti hiyo walikuwa wanaamini kabisa kwamba ingewasaidia na kuwapatia mwanya wa kuendelea na operesheni hiyo ya kukata na shoka. Gari likawashwa kama kawaida. IGP alikuwa nyuma ya usukani. Walipofika mbele kidogo akaona kulikuwa na msururu wa magari, na hilo likamfanya IGP afikirie kutanua njia. Lakini sasa kabla ya kufanya kama hivyo, simu yake ikaanza kuita. Alivyotazama mpigaji alikuwa ni nani, aliona kwamba alikuwa ni mke wake. IGP alipokea simu hiyo mara moja na kisha kuweka sikioni. Alo, mke wangu. Mume wangu, mtoto anaumwa sana. Njoo nyumbani mara moja. Nani tena anaumwa? Govani ndio anaumwa. Nakuomba sana njoo nyumbani tuelekee kwa Dr. Muhina mume wangu. Anaumwa kitu gani tena? Anachemka sana mume wangu. Njoo haraka tumpeleke kwa Dr. Muhina. Kwa Dr. Muhina pale na mili. Kabla hata mwanamke huyu hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, simu ilikatwa pale pale na kumfanya IGP ashushe pumzi nzito ya kuchoka na kisha kumtazama Ngesa. Kuna kitu hakiko sawa Ngesa. Kwa nini tena? Kuna matatizo nyumbani. Nina uhakika wa asilimia zote 100 kwamba mke wangu yuko chini ya ulinzi na sio mtoto anaumwa kama ambavyo anasema. Wewe umejuaje? Kuna mbinu fulani nishawahi kumpatia. Amenitajia dokta ambaye tayari ameshafariki dunia. Kuna mbinu nilimfundisha mke wangu aitumie pale ambapo anakuwa katika hatari. Mke wako yuko wapi? Nilimwacha nyumbani. Na kuna walinzi? Walinzi wapo ndio. Na tena nimekumbuka, wacha kwanza niwapige simu. Hapana, usifanye hivyo. Inawezekana mmoja kati ya walinzi ndio akafanya tukio hilo. Kwa hivyo usikurupuke. Mpigie simu tena mke wako, mwambie kwamba uko njiani unaenda. Sawa. Alikuwa anatoa ushauri hivyo Bwana Ngesa. Ni kweli kabisa IGP alimpigia simu mke wake, ambapo alizungumza kama mtu ambaye alikuwa anasikitika sana kwa kuona kwamba mke wake alikuwa anaumwa, na akamwambia kwamba angewahi kufika ili kusudi wampeleke mtoto hospitalini. Nakuja sasa hivi mke wangu, sawa, usijali kabisa. Niko njiani nakuja. Sawa mume wangu, nakusubiri. Mke wake upande wa pili wa simu alikuwa anajibu vile. IGP alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kwa sababu mbele yake kulikuwa na mambo makubwa mawili ambayo yalikuwa yanamkabili. Jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni kumwokoa mke wake ambaye alikuwa kwenye hatari, na muda huo huo pia alikuwa anatakiwa kufuatilia sauti ya Jaji Barnabas Konde Konde ambayo ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa anapanga mauaji ya Mheshimiwa Rais Benjamin. Peke yake angeshindwa kabisa kujigawa. Kwa sasa akamtazama Ngesa. Sasa IGP, mimi naomba unishushe hapo mbele. Wewe endelea tu na safari uende kwa mke wako.
Hapa inabidi kila kitu kiendelee. Nashukuru sana kwa kila kitu. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Ni kweli kabisa IGP hakuwa na jinsi, ilibidi Ngesa ashuke kwenye gari na huku akiwa pamoja na Violet. IGP alipiga gia na kisha kusonga mbele, ambapo kwenye kizuizi kimoja cha ukaguzi alipita, lakini kizuizi cha pili gari lake likawekwa kando. Nina haraka kidogo afande. IGP alikuwa anazungumza vile kwa askari mmoja ambaye alikuwa na cheo cha sergeant. Najua vizuri kabisa kwamba una haraka mkuu, lakini sasa hata mimi nimepewa maagizo pia. Maagizo na nani? Nimepewa maagizo na RPC Mlawa. Nipatie simu nizungumze naye. IGP alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anahisi ni lazima tu kutakuwa na kitu, kwa sababu kupitia saidi mira ya ubavuni mwa gari yake aliona askari watatu alikuwa anateta jambo. Dalili ya kwamba alionekana akiwa na Derrick Ngesa kule kwenye ofisi za kampuni ya Emacom zilikuwa zinaonekana wazi kabisa. Akatazama pembeni na kuona kulikuwa na mikusanyiko ya watu wengi. Wao walikuwa na shangaa tu tukio hilo na wengine walikuwa na hamsini zao. IGP alitumia huo mwanya kutokea katika upande wa pili wa gari na kisha kujichanganya katikati ya watu. Alipogeuka nyuma akaona walikuwa wanaanza kumkimbiza. Hakutaka kabisa kupoteza muda, naye akachochea mwendo na kuanza kuchanja mbuga. Tukielekea tena upande wa pili, kupigwa kwa risasi kwa Zuena Juma akiwa nyumbani kwake Masaki, ambaye huyu alikuwa ni meneja wa kampuni ya mawasiliano ya Emacom, ilimfanya Ngesa awe na hasira kubwa kweli kweli. Alisikitika sana mara baada kuona Zuena Juma alikuwa ameuawa, kwa sababu mwanamke huyu hakuwa anastahili kabisa kufa mapema. Katika moyo wake alikuwa anaumia sana na uchungu ulikuwa unazidi kumpanda. Hata hivyo hakuwa na jinsi ya kubadilisha kile ambacho kilikuwa kimetokea, zaidi tu ya kuongeza umakini kwenye kila hatua ambayo alikuwa anapiga. Kuipata sauti ya Jaji Barnabas Konde Konde akipanga mauaji ya Mheshimiwa Rais ikawa sasa ni changamoto nyingine mpya. Hata hivyo, mara baada ya kumkumbuka sekretari wa hayati Rais Benjamin ambaye huyu anaitwa Cecilia Njige, Ngesa akaingiwa na nguvu mpya pale pale. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huyo mwanamke angempatia mwanya kwa njia moja ama nyingine. Kilichoendelea mara baada ya hapo kitakuwepo katika sehemu ijayo, ambayo hiyo itakuwa ni sehemu ya kwanza kabisa katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tutaanzia hapa Masaki nyumbani kwa Zuena Juma, meneja wa kampuni ya mawasiliano ya Emacom, ambaye alikuwa ameuawa na watu wabaya ili kusudi kuficha ushahidi. Na kila mtu sasa ameshajua kwamba moja kati ya wahusika wa kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin alikuwa ni Jaji Barnabas Kondende, ambaye bila shaka aliamua kummaliza Mheshimiwa Rais ili kusudi yeye ndio apate nafasi ya urais. Na huku upande wa pili tunashuhudia namna vile ambavyo IGP naye pia alikuwa amejiingiza katika matatizo makubwa. Mimi naitwa Felix Mwenda, tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya kwanza.